Hello guys, mambo zenu, hope mko poa. Karibuni tena kwenye YouTube channel yangu. Okay, kabla hujaanza kuwatazama video hii, make sure una subscribe kwenye channel yetu ili video zinapotoka mpya zikufikia kwa wakati. Okay, leo naenda kufundisha jinsi ya kusuka nywele inaitwa, I don't know, nywele ebo ebo pembeni ebo ebo then na twist, ebo ebo na twist. Hapo unaweza kutumia twist kwenye kusuka twist, unaweza kutumia fluffy kinky, afro kinky, Brazilian wool, passion twist, ni chaguo lako la nywele. Okay, but tofauti ya hii nywele ni kwamba hizo twist tunaenda kusikia kwenye nini? Kwenye crochet. Okay, step ya kwanza kama unavyoona, una separate sehemu ambayo unataka usuke hizo ebo ebo zako ndogo ndogo kama unavyoona nilivyofanya hapo mwanzoni mwa video. Then unaanza kuunganisha nywele, then unaanza kusuka, I mean, then unaanza kusuka ebo ebo kama ulivyoona nimefanya kwenye video. Okay, it depends. Kama hujui kusuka ebo ebo, unaweza kusuka tu mibinju ya mikono. Okay, kama hujui kusuka kabisa kusuka ebo ebo, comment below, I'll post a video inayoelekeza jinsi ya kusuka ebo ebo jamani. Hope mmeelewa. Ila hii style yangu leo nimetumia fluffy kinky, kwa hiyo nasuka ebo ebo ya kutumia fluffy kinky kama unavyoona video nafanya. Then unasuka hivyo mpaka sehemu ambayo ulikata what should I call it, ulivyokata hiyo sehemu ambayo uliweka ya kusukia hicho kipande hicho kiacha cha kusukia, I mean, ebo ebo sijui, hapo umeelewa. Unasuka hapo mpaka unamaliza ebo zako kama unavyoona nafanya kwenye video. Okay, unasuka hivyo zote mpaka unamaliza hiyo section yako ambayo uliacha kwa ajili ya kusuka hiyo mistari midogo midogo. Okay, kama unavyoona hapo kwenye video nimesuka, nimemaliza hiyo section yangu ya mistari midogo midogo, then nitasuka mistari ya kuunganishia hivi. Okay, nasuka hivi kwa sababu gani jamani? Nasuka hivi kwa sababu nasuka hizi nywele ni za crochet, okay? Kwa hiyo nasuka mistari ya crochetia, yaani sio za kusuka kitunguu kimoja kimoja, na crochet. Okay, kama unavyoona hapo nasuka mistari, hope umeelewa. Nasuka mistari kawaida ya crochet kichwa kizima kama unavyoona hapo kwenye video. Yeah. Katika yani sio lazima ucrochet, ni chaguo lako wewe crochet au la, ila mimi na crochet za pembe, za crochet za yani kichwa kizima na crochet kasoro hizo ndogo ndogo hapo mbele, naacha kama style. Okay, hapo umeelewa. Yeah. Okay, baada ya hapo unaendelea kusuka hivyo kichwa kizima. Okay, baada ya hapo tumeweza kusuka mistari yetu ya crochet kama unavyoona hivyo. Okay, naona umeelewa tofauti yani kati ya mistari ya pembeni na kichwa kizima. Okay, baada ya hapo unachukua crochet needle yako na crochet nywele yako unaoenda kutumia siku hiyo. Mimi nimetumia Afro Kink. Wewe unaweza kutumia nywele nyingine yoyote ambayo una by the time. Unaweza kutumia passion twist, unaweza kutumia fluffy kink, unaweza kutumia Brazilian wool, yani chaguo la kutumia hapa kuna hizi nywele ya kutwistia ni chaguo lako. Okay? Mimi natumia Afro Kink. Afro Kink inatosha hapa ni bunda mbili, I guess. Okay, kama unavyoona hapo na crochet sehemu zote kama unavyoona na crochet hapo. Okay, make sure ukaze mistari yako sana ya ndani ili nywele zako ukiwa na crochet usimvute nywele za ndani, okay? Make sure mistari yako haujaikaza. Then na crochet hapo kichwa kizima kama unavyoona nafanya kwenye video. Okay, hivyo na crochet hapo kichwa kizima.
Baada ya hapo nitakuwa nimemaliza. Unaweza kaacha hivi hivi kama style kama unataka kwenda na big hair and stuff, yani uka crochet hivyo selfie au nywele zingine yote ya crochet au havana, yani ukaacha mistari kidogo hapo na crochet za ya hivyo. Ila mimi hizi nywele naenda kufanya nini? Naenda kutwist kama unavyoona hapo nafanya kwenye video, na twist njia mbili. Then baada ya kutwist hapo kidogo, na twist na twist nafunga. Inategemea sasa kama unataka ndefu. Mimi kwa nataka nywele fupi, ndio maana nimekata afro kinki moja, nimekata mara mbili, yani nusu ndo nimecrochetia. Ila kama unataka ndefu kidogo kwa hizi inabidi ucrochet afro kinki moja moja nzima, usikate kama nilivyofanya mimi. Okay, baada ya hapo una twist tu, unachagua unapotaka kuishia, unafunga, unakata hivyo. Okay, ukitaka kuchoma ni wewe, usipotaka kuchoma ni wewe, yani ni chaguo lako. Ila ndio hivyo kama unavyoona nafanya kwenye video, una twist, unafunga hivyo, una twist, unafunga. Hapo umeelewa jamani. Unafanya hivyo kichwa kizima. Yeah, unafanya hivyo kichwa kizima. Hapo umeelewa jamani. Huu ndio mwisho wa video yangu. Asanteni kwa kuangalia. Make sure una comment below, make sure unauliza maswali kama hujaelewa. Kama una suggestion nifanye next mtindo, nifanye mtindo gani, make sure unaniambia kwenye comment. Okay, that's it. Thank you for watching.